Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inamchunguza afisa mmoja mkuu katika wizara ya fedha kwa ubadhirifu wa pesa za umma. Uchunguzi huo wa EACC umedhihirisha kuwa huenda naibu mkurugenzi wa rasilmali za nje katika wizara ya fedha Charles Muia Mutiso amejilimbikizia mali kwa njia isiyo halali. Kama anavyoarifu Hassan Mugambi, EACC sasa ina maswali mengi kuhusu shilingi milioni 36 ambazo zinadaiwa kulipwa kwa akaunti zake kutoka kwa hazina ya fedha ya kitaifa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Majuma kadhaa yaliyopita, maafisa wa EACC wamekuwa katika jitihada za kukagua maisha ya maafisa katika wizara ya fedha. Darubini kali ikimulika Charles Muia Mutiso, naibu mkurugenzi wa rasilmali za nje katika wizara hiyo, ambaye hesabu zake haziambatani na mapato yake. Kulingana na EACC, Muia aliyejiunga na wizara ya fedha mnamo mwaka 2014 ana kima cha shilingi milioni 36.8 katika akaunti nne za benki mbalimbali, huku uchunguzi ukibainisha kuwa pato lake ni mshahara anaopokea pekee. Mshahara huo wa kima cha shilingi 118,691, na hata angekuwa ameweka akiba mshahara wote anaopokea katika muda huo, kima hicho kingekuwa cha shilingi milioni 7.1 pekee. EACC ilipata amri ya mahakama kuchunguza akaunti zake na kubainisha kuwa mara kwa mara alipokea kima kikubwa cha pesa kutoka kwa hazina ya fedha ya kitaifa kupitia njia ya kielektroniki na vilevile kabisa pesa taslimu. Katika akaunti zake mbili za benki ya Absa, Mutiso ana akiba ya shilingi milioni 23.5 na milioni 5.5 mtawalia. Katika akaunti ya benki ya Cooperative ana shilingi milioni 1.9 na ile ya KCB ana milioni 5.6. Kwa sasa EACC imefunga akaunti zake zote za jumla ya shilingi milioni 36.8, mbali na kuzuia mauzo wala maendeleo katika vipande vyake vitano vya ardhi anavyodaiwa kununua kupitia fedha za umma. Mutiso anatarajiwa kufika mbele ya EACC kujielezea, na akishindwa huenda akafunguliwa mashtaka ya wizi na ubadhirifu wa fedha za umma. Hassan Mugambi, runinga ya Citizen.